Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kukaribisha tena jioni ya leo kusikiza mahubiri na mafundisho ya neno la Bwana. Tumejitoa mhanga kwa sababu ya kukufundisha neno la Bwana, kwa sababu ya maisha ambayo tuko nayo. Maana maisha ambayo tuko nayo yanahitaji neno la Bwana siku baada ya siku. Tumeamua kuwa tunakuletea mahubiri siku tatu kwa juma, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi, pia siku ya Jumapili. Kwa hivyo wiki hii tunamalizia siku hii ya leo, siku ya tatu ya wiki ndio tunamalizia leo, lakini nakuahidi juma linalokuja kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ametupea ya kukufundisha siku baada ya siku. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Mungu analifanya liwe mpya, ni divai mpya siku baada ya siku. Na kwa sababu Mungu amejiandaa na ametupea neno hilo kwa wingi tupate kufundisha, usiondoke katika mtambo, usiondoke katika mtandao, kaa pale pale usikize. Na kama vile huwa nafanya nikimalizia, wanakupea namba yangu ya ujumbe, ndivyo nitakavyofanya hata nitakapomaliza jioni hii, ili upate kuniuliza swali nami nitakujibu. Jana umekuwa na mafundisho na nikakwambia kuna wajibu wako wewe kama Mkristo, kwa sababu Mungu alifanya kazi yake, na kazi ya Mungu ama wajibu wa Mungu ilikuwa ni kukuokoa, na alipokuokoa haukutoka katika jamii yenu, bado ulisalia katika jamii yenu. Na nikakwambia ile jamii yenu kuna yule mzee ambaye amekuzaa, mwenye kubeba mamlaka, mwenye kuchukua bendera. Na ile bendera nikakwambia inamaanisha mamlaka, na awe ameokoka awe hajaokoka, ako na nguvu zake, ako na mamlaka yake mwenyewe ambayo aliiacha hata kama hayuko, na hata kama yuko bado ako na yale mamlaka. Ndio maana unapoondoka mahali ambapo unakaa na kwenda kwenu nyumbani, hauendi kwa jirani, unaenda kwa yule mzee ambaye umeitanishwa naye kama baba yako. Kwa hivyo nikakwambia katika ile jamii iko na mambo yake. Ile altar, ile madhabahu ambayo yule mzee alitengeneza, kuna nguvu huwa zinatoka pale na zinaathiri jamii ambayo huwa inafuata. Nilikupea mfano mzuri sana wa mtu wa Mungu nayeitwa Musa, na nimekupea scriptures kama nne, nikakuonyesha ni kwa nini mtumishi huyu wa Mungu Musa alionyeshwa na Mungu nchi ambayo Mungu amewapea, lakini yeye mwenyewe Mungu akamwambia hautaingia katika ule mji. Na tulisoma tukaona Musa alikuwa amekamatwa na roho ambayo ilikuwa imesumbua babu ama baba ya babu yake, na ilimsumbua miaka mingi mpaka ikakatiza hatima ya Musa, hakufika. Na nikakwambia usije ukatafsiri ya kwamba Musa hakuingia mbinguni. Musa aliingia mbinguni. Kanaan ama mbinguni ya dunia hii ndio Musa hakuingia. Hizo zote tuliangalia katika Biblia, na nikakwambia huenda ikawa hata wewe umeangukiwa na ile roho ya kukasirika kama Musa. Maana Musa Alikuwa anaandamwa na mambo mawili. Ingawaje jana sikukupea jambo la pili ambalo lilikuwa nasumbua Musa, nilikupea jambo moja nikakuonyesha kwamba Musa, jamii yao, baba yao alikuwa baba wa babu yake alikuwa anaandamwa sana roho ya ghadhabu, na ndio ilifanya Musa apate kupitia yale mambo na akaua na akakasirika, ikafanya Mungu amfanye asiingie katika mji. Na jambo lile lingine ni kwamba Musa, kwa sababu Simeon aliua mtu, aliua watu wengi sana kwa sababu ya hasira, ilimfanya hata Musa akuje kuua mtu. Mungu akinipea nafasi nitakuelezea kidogo kuhusu hayo maisha ya mauaji ya Musa, vile Musa alivyofanya. Lakini nataka nikushughulikie kidogo, mpendwa mtazamaji, nikuulize ama nikwambie. Jana nilikuambia kuna majukumu, kuna kazi kama Mkristo unastahili kujifanyia, na ile kazi ya kujifanyia usipoifanya, usipotekeleza ule wajibu, usipofanya ile kazi ambayo inakuhusu, sitaki kukuhakikishia ya kwamba utaona heaven. Sina hakika, kwa sababu Musa ingawaje hakuingia heaven ya hapa duniani, ya mbinguni aliingia kwa sababu ya imani. Kuna mambo inaweza ikakufunga hata kuingia, ikukatize katika hatima na ikukatize katika kuingia mbinguni. Huenda ikawa wewe umeandamwa na hiyo kitu. Nataka nikupee mifano kadhaa, uniambie kweli. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mzee, wewe ni mtu wa Mungu, na wewe unapenda kanisa, unapenda mambo ya Mungu, ni kweli. Niambie kile ambacho kinafanyika wakati unapofika nyumbani na kuitana, unakuta hakuna mtu ambaye anakuitika. Kutoka pale unasikia kuna jambo linakusumbua, unasikia, unahisi kuna shida, kuna hasira inakupanda. Kwa mfano nilikwambia jambo hili ambalo ni la ghadhabu, hasira, imewekwa pale wakati ulipokuwa unaumbwa. Mungu alipokuwa na kutengeneza, ile jambo amekutengeneza nalo. Lakini Mungu alisema usije, jua lisije likatua wakati bado ukiwa na hasira. Nikakwambia mbona wewe unapandwa na hasira mpaka siku moja ya pili na ya tatu. Nikakwambia jana mimi nilikuwa nimekasirika siku tatu, sikuwa nakula, sikuwa nakunywa, na sikuwa nimeokoka, sikuwa nimemjua Yesu. Ni kwa sababu ile jambo limewekwa liko ndani yangu, mimi ndio nastahili kuishughulikia lisije likaniadhibu. Basi nisikize, kwa sababu shaitani anajua usipokorogwa hautatimiza mapenzi ya shetani, hautatimiza usipokorogwa. Kwa hivyo shetani anafanya hivi, ama yule mwovu anafanya hivi, wakati umekasirika, shetani anatengeneza hali, a stage management, anaitengeneza vizuri mahali ambapo utaangukia katika ile shida. Kwa nini? Umepata nyumbani, unajaribu kuitana, hakuna mtu anakusikiza. Kama wewe ni mzee, nataka upate mfano mzuri. Vijana, watoto wa kiume wako na uhusiano sana wa ndani na wazazi wao wa kike, na hiyo ni mambo ya Mungu. Watoto wa wasichana wako na uhusiano sana na baba zao. Wakati umekuja nyumbani, unakuta mama na unakuta vijana wanazungumza, hawana habari ya kwamba uko nje unaitana, hawana habari. Na unapoingia, Jambo la kwanza unapoangalia, umeitana, hakuna mtu ameitika, unakuta wanaweka story wote, mama pamoja na vijana wanakula story, na umeitana, umeitana, kuna mtu amekujibu swali, amejibu mwito wako. Kuingia unawaangalia, unapandwa na ile hasira. Nimekwambia shetani hutengeneza njia ambayo wewe itakuadhibu, itakufanya ukose kufika katika hatima. Wakati umeingia kwa boma, jambo la kwanza, badala ya kuwaona watu wako, nilikwambia jana, shetani hukoroga ile ego ya mwanadamu, uutu wa ndani anaukoroga, unapandwa na hasira mpaka unakuta badala ya kuona mama kama mama ama watoto, unaanza kuwatusi matusi ambayo ni kali, na wewe ni ndugu. Na wakati utakapoketi chini utajiuliza, je, haya maneno machafu yametoka wapi? Usipoelewa ndugu, utakuta kuelewa ya kwamba unatimiza mwito wa shetani, ukidhania ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Wakati mmoja niliambia watu wa Mungu ni vizuri sana ujihadhari, kwa sababu kuna mambo itakufuata nyuma usipoyashughulikia. Mungu alikuokoa ni kweli, na wewe ni mtoto wa Mungu ni kweli, lakini usipofanya hii kazi, ujue kuna hili jambo linanisumbua, ulishughulikie. Na kulishughulikia ni wewe mwenyewe kusimama kwa madhabahu na kwa mtumishi wa Mungu, mwambie niombee, niko na jambo kama hili linanisumbua, ninakasirika ovyo ovyo, karibu nichome nyumba, karibu niue watoto. Niambie, mbona unaingia nyumbani na kuwatusi mkeo na kumtusi watoto? Na hata watoto pale ni vile hawawezi wakakuuliza directly, watajiuliza pale ndani, mzee unatuita umbwa, unatuita ng'ombe, unatuita mbuzi, unatuita punda. Watoto ni vile hawawezi wakakuuliza, inawezekanaje wewe ni mzee, wewe ni mwanadamu na sisi ni punda? Haiwezekani mwanadamu amzae punda. Kwa hivyo punda atazaa punda. Kwa hivyo haitawezekana utusi watu wako punda, ukijua ya kwamba wewe ni mwanadamu. Kwa hivyo ni vile watoto hawawezi wakakujibu, wakajibizana nao, watajiuliza pale ndani, watajiuliza pale indirect, watauliza itawezekanaje mzee ni mtu na sisi ni wanyama? Kwa hivyo ni vile hawataki kukuambia, wanataka kukuambia wewe ni mnyama vile ambavyo unatutusi. Kwa hivyo kama hili jambo linakuandama, jisimamishe mwenyewe kwa mtumishi wa Mungu, mwambie niko hapa, nataka, kwa sababu hili jambo ninaona linaniudhi, linanikula, linaniuma mle ndani, nataka liombewe, nataka mtumishi wa Mungu niwekee mkono, niombee kwa jina la Yesu. Na usiwe na itikadi na tabia ambazo watu wanasema hakuna watumishi wanao. Kuna watu wako na nguvu za Mungu, atakuombea na ile kitu itakwisha katika jina la Yesu. Lazima uishughulikie, lazima uifanyie kazi. Haitawezekana mzee, mama. Kuna mama fulani alikuwa nakasirika, anavunja kila kitu, na ni mtu wa Mungu, anavunja kila kitu, anavunja vikombe, anavunja makarai, sufuria na kanyaga kwa sababu ya hasira. Na ukiketi naye chini umuulize, mbona umefanya hivi? Anakuambia hata mimi sijui. Anakuambia kama nisingalifanya hivyo, ile jambo hasira haingenitoka. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nakwambia vizuri, tengeneza hali, tengeneza mazingira ambayo Mungu atakufanyia kazi. Wewe utajipeleka kwa Mungu, weka hilo jambo wazi, mwambie Mungu, nataka uniunde, nataka unitengeneze, nataka Bwana unifanyie kazi, nataka Roho Mtakatifu uniguze, nataka Roho Mtakatifu uniponye, nataka Roho Mtakatifu uniondolee hili jambo, kwa sababu jambo hili litafanya uishi maisha ambayo si mazuri. Nilikuambia kuna uwezekano uende ufike mbinguni hata kama ni hivyo, lakini hatima, mahali ambapo Mungu amekusudia uwekwe pale, haitawezekana, haitawezekana. Angalia maisha ya huyu Edom, kijana huyu anaitwa Edom, Esau. Angalia maisha yake, alikuwa na hatima mzuri sana, lakini Kwa sababu ya vile alifanyiwa na ndugu yake, kwa sababu ya alikosewa na kaka yake Jacob, alikasirika, akawa na hali ya kutaka kumuua ndugu yake. Kwa hivyo utapata na watu ambao wanakasirika, kinachoingia katika mawazo yake anawaza vile ataua mtu, na asipoondokewa ataua mtu. Angalia katika jamii, usipojua vizuri utapata kuna mambo huwa yanaamka katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana nilikwambia hii maneno nitaweza kufundisha, ni ngumu, ni ngumu, lakini itakusaidia, na ni vyema uelewe ya kwamba watu ambao huwa wanafanya jambo hawafanyi kwa sababu amelikusudia kulifanya. Unastahili kujua kuna a spirit, an evil spirit behind, jambo ambalo ni ovu liko nyuma yake linamshurutisha kufanya hivyo. Na wakati anapowaza, wakati anapokataa, wakati anapolipinga lile jambo, yeye mashaitani ambao wako katika ulimwengu wa kuzimu wanamwekea rekodi mzuri, wanamwambia angalia, katika nyumba yenu kunafanyika, angalia hapa fulani wenu aliua fulani, fulani wenu aliua fulani. Kwa hivyo hata wewe unastahili kufanya hivyo, na kwa sababu hilo ni jambo ambalo unalisikia katika masikio yako ya ndani, hakuna mtu mwingine nalo analielewa, utapata umetekeleza ile jambo. Usipotekeleza utapata wewe mwenyewe umejitoa uhai, kwa sababu umeshurutishwa na ulimwengu wa giza. Ndipo nimekuambia Musa naye alikuwa na jambo lake la pili. Jambo lake la pili ni wakati Levi pamoja na Simeoni walipoelewa ya kwamba dada yao amenajisiwa, waliondoka, walifanya jambo la hila, wakawafanya wana wa Shekem wote wazee kutoka mfalme mpaka yule mtoto mchanga, wakatahiri siku moja, na wakiwa katika ule uchungu, siku ya tatu wakaja wakauawa mmoja baada ya mwingine, kwa sababu walikuwa wanataka kulipiza kizazi. Ningependa kusoma katika kitabu cha Genesis 34. Ningependa kusoma Genesis 34 nikuonyeshe pale, na wakati ukinikubali nitakwambia mambo kadhaa, nitakwambia mambo ambayo Mungu na naomba Mungu akusaidie na asaidie mtu ambaye naweza kuwa napitia katika ile shida. Mstari wa 30, that is Genesis 34 verse 30. Ninasema, Jacob said unto Simeon Levi, you have troubled me to make me to stink. Yeah. To stink among the inhabitants of the land, among the Canaanites and the Perizzites, and I being few in number, they shall gather themselves together against me and slay me, and I shall be destroyed, I and my house. Nao vijana hawa wawili vile walivyofanya, baba yake hakuridhika. Na wakati baba yake alipokuwa na aga, kuna jambo alisema kuhusiana na hawa vijana wawili. Alipokuwa anabariki vijana wake, alisema roho yangu hakuna vile itaingia katika makutano ya Simeoni na makutano ya Levi. Usisahau ya kwamba Mungu alichukua Levi na kumfanya kuwa kabila ambao Mungu atakuwa anatoa makuhani. Lakini usahau baba mzazi alisema ya kwamba moyo wangu, roho yangu haitakaa, haitaingia katika makutano ya nyumba ya watu hawa wawili, kwa sababu walikasirika na wakaoa. Sasa wakati Simeoni na Levi walipoona ya kwamba dada yao amenajisiwa, walichukua upanga na wakaua watu. After 4 generations, Generation moja ilikuwa inachukua 100 years. After 4 generations, that is 400 years, kumetokea mambo wakati Musa yuko katika nchi ya Misri na amezaliwa pale akiwa mtoto mdogo, na amechukuliwa na binti ya Farao na amelelewa pale, amesoma masomo yote ya Misri na amekuwa kijana, amekomaa, kijana barobaro. Amekuja kuelewa ya kwamba yeye si mtoto wa binti wa Farao, yeye ni Myahudi, na ametoka nje, ameenda amepata kuna vurugu, kuna vita baadhi ya Myahudi na Mumisri wamechokozana na wameanza kupigana. Musa kwa sababu ni Mwibrania amekuja na kumshika yule jamaa wa Misri. Jamaa amenyongwa na amezikwa katika changarawe. Asubuhi siku inayofuata, na Musa bila kuelewa ya kwamba yeye ni kuna mtu amepata kujua hiyo information, kumbe kuna Myahudi aliyemuona. Wameanza kuchokozana Wayahudi wawili siku iliyofuata. Ndipo akaulizwa Moses, akaulizwa na Myahudi mwenzake, je, wataka kuniua kama vile ulivyomuua Mumisri na ukazika katika changarawe? Nataka uone mbona Musa aliua. Nataka nikuonyeshe aliua kwa sababu nyumba yao katika nyumba ya Levi imekamatwa na roho ambayo inamshurutisha kuua bila yeye kujua, na huenda ikawa sijui kana kwamba alijua ama hakujua ya kwamba kuna mtu aliuawa na baba ya babu yake. Sijui kana kwamba alijua, alikuwa na hiyo information, lakini huenda ikawa wewe nawe kuna jambo linatendeka kwenu na haujui. Unasikia kuna uzito fulani, kuna jambo unashurutishwa kufanya na haujui. Huenda ikawa ni jambo lilifanyika miaka kama 50 imepita bila wewe kuwepo, maana hukukuwa. Huenda ikawa kuna jambo lilifanyika na jambo hilo ndio linakusukuma upate kufanya vile kwenu kulivyofanyiwa. Mtumishi huyu wa Mungu amesema kwa vile hawa vijana wawili wamefanya, mimi sitapata sauti, nitakuwa kana kwamba ninatoa uvundo katika mataifa ambayo watakuwa jirani. Na ilikuwa ukweli kutoka siku hiyo. Unaona Musa baada ya siku nyingi sana, 400 years, Musa anakuja kufanya kama vile baba ya babu yake alivyofanya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huwa naambia watu usikubali kufanya, na ni vyema hata ukiona kana kwamba kuna vile watu wenu huwa wanataka kufanya. Wewe umeokoka, ni kweli, umesikia kuna ibada inataka kufanyika kwenu, ni kwanza jiulize kama mtu wa Mungu, jambo hili linalofanyika kwetu linafaa kweli? Ninastahili kushiriki katika hiyo ibada, ama nitakuja kuifanya ikuje kunigeuka na nipatwe na ile maroho baada ya miaka kadhaa nikuje nifanye? Ama si wewe, watoto wako wanaweza kuambukizwa wapate kufanya kama vile watu wenu walifanya miaka 50 imepita. Nataka unisikize. Kuna ibada nyingi zinafanyiwa, zinaitwa ibada za memorial. Watu wanafanya ibada za kumbukumbu, za kukumbuka watu wao waliokufa. Mtu wenu alikufa miaka 10 na wengine wanaweka kwenye magazeti, wengine wanaweka kwenye vyombo vya habari, wanasema kama baba alikufa miaka 10 imepita, wanaandika ujumbe, wanasema baba, physically umeondoka, lakini spiritually umeishi katika mioyo yetu, hatuja kusahau. Na mnatengeneza ibada kubwa, mfanye ibada na mnatoa mpaka sadaka ambazo zitagharimia ile ibada mtakayofanya. Mpenzi nisikize, haya ni mambo ya kiroho. Usiulize ni wapi kwa nini watu wanafanya kama fulani alivyokuwa anafanya. Wakati mmeenda pale na kufanya ibada na mmezunguka kaburi, aidha ni ya mama yenu ama ni ya baba yenu, ama ni ya mtu wenu mlikuwa mnampenda sana. Mnafanya ibada, mnazunguka pale nyinyi wote na mmeongozwa na mtu fulani. Mnaambiwa fanya hivi, mwingine fanya hivi. Mnaambiwa firstborn, karibia hapa, chukua hii, fanya hivi. Nataka unisikize kwa sababu yale mapepo ambayo ya yule mtu ambaye ameaga huwa mnayainua wakati mnaweka sadaka, mapepo nayo yanainuka, yanasimama. Nisikize, mwanadamu ndiye hukufa, lakini roho haikufi. Wakati mmefanya ibada, ile ibada inazungumzia maisha, naye roho ya yule mtu ambaye ameshakufa inaamka, inasimama katika anga. Katika macho yenu ya your physical eyes haiwezi ikaona, lakini yule roho amesimama katika anga, inaanza kutafuta ni nani nitakaa kwake, kwa sababu roho ikisimama, ikiamka, haiwezi ikakaa kwa miti, lazima itafute mtu ambaye itakaa ndani yake. Kwa hivyo kama wewe ni firstborn na uko na kamtoto kanaitwa kama huyu ambaye mnamfanyia ibada, ujue umefungua ulimwengu wa huyu mtoto aangukiwe na haya mapepo ya huyo mtu ambaye ameaga. Ndio maana mkimaliza ibada after mwezi mzima ama mbili ama tatu, utaona kuna katabia huyu mtoto wako firstborn alikuwa amepata katabia ya kufanya kama vile aliyekufa alivyokuwa anafanya, ama kuongea kama yule mama, na unajitia moyo vizuri sana mpaka pale nyumbani wakati mnakula sapa, wakati mnashiriki chakula cha jioni, unaangalia kamtoto kako kanacheka vizuri sana, nawe unakaangalia unasema fulani, mtoto huyu anacheka kama mama, kama nyanya yake aliyekufa tulimfanyia ibada. Unakaangalia hapo unaona kanacheka, unajitia moyo sana, unasema haka kanacheka kama shosho yake. Unaangalia kamvulana hapo, unakaangalia unasema haka kana behave exactly kama guka. Naona guka yuko hapa. Wacha nikuambie my friend, ni nyinyi mliamsha mashaitani. Ile mashaitani ndio imeanza kuandama mtoto. Wewe unafikiria anacheka kama yeye. One day, one time utakuja kuelewa ni maroho mliamsha. Rafiki yangu mmoja amelala na ameota ndoto bila kujua kilichokuwa kinatendeka. His grandfather alikuwa amekufa miaka kama 3, lakini rafiki yangu amelala, ameota ndoto na ameona babu amekuja na ndizi, amempea baba yake, naye baba yake amechukua ile ndizi na amekula. Na ndugu hakushughulika, hakujua ni baba yake anapokea impartation. Maana ile ndizi ilikuwa imebeba impartation katika ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa anaonyesha ndugu, amka uombe, kwa sababu yale maroho ilikuwa na babu yako inakuwa transferred kwa your father. Kwa hivyo kijana amelala, alipoona ile ndoto, alipoamka hakuomba, alidhania ni ndoto ya kawaida. Na after miezi 3 baba yake akaanza kuzungumza exactly kama babu, anawachilia matusi moto moto, jamii inalaaniwa. Ndipo ndugu alikuja kujua, oho, baba anazungumza kama babu, anawachilia matusi kama babu kwa sababu ile ndizi alipewa. Ndipo alikuja kugundua. Naye huyu ndugu alipogundua alifanya maombi moto moto sana kwa sababu ya kupinga ile kitu. My friend, nisikize. Babu alileta yale alitransfer kwa huyu baba yake, kwa huyu son. Naye huyu mzee akaanza kutusi watoto wake kama vile babu alivyokuwa anatusi watoto. Na wewe unacheka vizuri sana, unaona kama mtoto kana behave kama your mom, kwa sababu kanaitwa your mom. Vile kana behave unasema naona hapa mamu yuko hapa. Mom amerudi exactly. Mother yuko hapa. Unasema mzee, Mungu amerejesha mzee yuko hapa, ninamuona.
My friend, kuna mambo imetendeka katika ulimwengu wa roho, ni vile wewe hujui. Baada ya kizazi, huyu mtoto ataanza kubehave kama vile mama alibehave. Chunga hii kitu. Ndio maana nilikwambia nitakufundisha mambo ingine utashtuka. Wengine hawajali kwa sababu nyuso zao zimefunikwa na shaitani. Amefunika, hataki mjue ukweli. Wengine wanaweza kuniangalia waseme huyu amekosa la kufanya, amekosa la kuongea, anaongea nonsense. Ni wewe unaweza kudhania ni nonsense, lakini after some years utakuja kujua sio nonsense. Nilikuwa nakwambia ukweli, ushughulikie hii mambo kitambo. How comes unaota ndoto ya mama yenu aliyekufa kitambo na unasema mimi mamu hunitembelea? Mamu anakuja na unatembea anaongea na yeye hapa. Katika ndoto mamu alinitembelea sana. Mzee hata alikuwa amekuja ameniomba pesa na nikampea. Nisikize, ukiona mfu anakutembelea anakuambia na unamkaribisha, anafurahi sana, mnafurahia katika ndoto, mnafurahi sana na mnashiriki chakula pale. My friend, nisikize, nikikutembelea sana na wewe hunitembelei, hata mimi nitakupea mwaliko. My friend, alikuja unitembelee. Utaenda kutembea kwa yule ambaye alienda kitambo, utaenda kutembea huko kwake, utatembea huko. Yule mzee aliyepewa ndizi amekufa miaka 2 imekwisha, mzee tumezika, maana hajui kilichokuwa kinatendeka. Wacha, ukiona jambo kama hilo unastahili kuishughulikia pale, usiipe nafasi. Mwambie mtumishi wa Mungu, mimi nataka uniwekee mkono, niombee kwa jina la Yesu, na hilo jambo litakwisha. Usicheke na mashaitani. Wacheni kuamsha mashaitani yokufa. How comes unaona ati mtu anatembea kwa barabara na anasema ati niliona ndu fulani, tulikuwa tunaenda naye, tulikuwa naye, hata tumeingia kwa tumekula na yeye. Na ukimuuliza nakwambia mimi sijui mahali ameenda na tumetembea na yeye 2 hours. My friend, nimekufundisha mambo mawili ya Musa. Kwa sababu baba ya babu yake aliua mtu. Levi aliua mtu kwa hasira. Moses alipoona mtoto wao, mmoja wao Myahudi amekamatwa, naye alimwangukia akaua. Yale mambo yanakushurutisha, mashaitani, maroho machafu yanakushurutisha kufanya visi. Ndio maana nakwambia pia yanakushurutisha, unakasirika, yanachochea ile ego. Unasema unajua mwanaume lazima agurume kama simba. Why my friend? Sio hivyo. Tumeona wanaume wanakufa. Wamama pia nao wanakasirika, wanaua husbands. Watoto wanaua wazazi, wazazi wanaua watoto, na si kwa sababu lingine. Hakuna mtu anaweza kuwa mtu akiwa amefurahi, lazima akasirike. Unafika mwisho, nao mashaitani nakwambia jamii yenu inastahili kufanya hivi, na wewe unakuta umefanya hivyo. Ukiuliza mtu ni kwa nini, anakuambia hata mimi sijui kilichotendeka. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Mimi nataka nikuombee, nataka nikuombee. Na nilikupea namba yangu ya simu, hata sasa nitakupea namba yangu ya simu. Niambie nimefuatwa na hili na hili jambo limenifuata. Kama unafuatwa na mababu zenu waliokufa kitambo na unamuona ako hapo fresh, mpaka mnasalimiana hapo, mnakula story, mnacheka sana na unampea mkono high five, mnacheka na yeye sana hapo. My friend, utaitwa kwake, atakwambia nimekutembelea sana, na wewe njoo unitembelee, mtatembeleana. Ukienda hautarudi. Kama ningekuwa na nafasi ningekwambia ni nini, ni akina nani hawa wanajifanya mababu zenu na mama yenu. Mungu akubariki, Mungu akupatie usiku mzuri. Wewe ambao unapitia hiyo shida, ni vyema kutangaza, lakini si watu wote huwa wanaambiwa kila kitu. Wengine hawana uwezo wa kufukuza hiyo mashaitani, hawana uwezo kwa sababu huenda ikawa wao wenyewe ni victim. Kama uko na ile jambo ungependa kuniambia, utaandika swali ama utaiandika katika namba yangu ya simu.
0726 602 839, 0726 602 839. Mungu akubariki sana, uwe na usiku mzuri. Nataka kukuombea. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, naombea mpenzi huyu ambaye ananitazama. Nimemfundisha mambo ingine, amesikia ni kali sana kwake, ameshindwa atafanya nini. Namuombea huyu anayenitazama, umsaidie Bwana, umuokoe, uinue nafsi yake, uitenganishe na maroho machafu. Wengine wanatembelewa na mama zao waliokufa, wengine wanatembelewa na baba zao waliokufa, wengine wanatembelewa na brothers na sisters waliokufa. Muondolee na umuokoe kwa jina la Yesu, na kufunika na damu ya Yesu, kupatie ulinzi leo na hata usiku wote. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante.